Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuwakata jamaa kama inavyosemwa katika Qur'ani tukufu ni jambo baya sana, bali ni jambo linapelekea mtu kupata laana za Allah subhana jalla jalalu. Watu wangapi ambao Allah mtukufu anawahadithia ya kwamba wamepata laana za Allah subhana jalla jalalu kwa sababu ya kuwakata jamaa zao. Alladhina yanqudhuna al-ahda min ba'di mithaqi, wale ambao wanavunja ahadi na Allah mtukufu baada ya kuwa wameshachukua ahadi hiyo na imeshafungwa mafungamano hayo. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata yale ambayo Allah mtukufu ameamrisha yaunganishwe, yani ujamaa. Wayufsiduna fil ard, na ikawa wao wanaleta ufisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'na, Allah mtukufu anasema hao watakuwa na laana, wamelaaniwa watu hao. Walahum su'ud dar, na watu hawa watakuwa na nyumba mbaya kabisa ya mafikio siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, haikukalifu kitu katika dakika 20, 30, 50, 100 ukatumia dakika zako 2, dakika 3, dakika 2, sekunde 30, ukampigia jamaa yako, ukampigia mama yako, ukampigia shangazi yako, ukampigia khalo yako, ukamuuliza. Haikudhuru kitu wewe ambaye unasafiri masafa makubwa kwenda huku na kule, kushoto na kulia, miji mbalimbali, na ukashindwa kwenda kumpitia ami yako, babako mdogo, babako mkubwa, shangazi yako, khalati yako, mjomba wako na wengineo katika watu mbalimbali, au mama mdogo na mama mkubwa na wengineo katika watu mbalimbali ambao ni jamaa zako, miaka na sanawati hujaenda kuwaona wala kuwajulia hali. Haikudhuru kitu ndugu yangu, katika 10,000 yako ukatoa 1,000 ukamuunga mtoto wa ami yako, ukampa, akafurahi. Kama ni mtoto mdogo akanunua vitu kadha wa kadha kwa ajili, akafurahika na wewe jamaa yake. Yote haya ni katika silatur rahimi, ni katika kuunga udugu, kwa sababu maana yake al-ihsanu ilaihim ni kuwafanyia ihsani. Zingatia, Allah mtukufu anasema ulaika, watu hao waliokata udugu na wanaeneza ufisadi, lahumul lana, wamelaaniwa, walahum su'ud dar, na watakuwa na mafikio mabaya kabisa siku ya Kiyama. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.